Ni kongamano lilosheheni mawaidha, nasaha na mijadala adhimu kuhusu lugha ya Kiswahili. Walimu, wanafunzi na wapenzi wa lugha ya Kiswahili walifurika katika ukumbi wa kongamano katika Chuo Kikuu cha Kenyatta kuteka vitu adimu maishani.
Heshimu muda. Vitu vingine vyote vinanunulika madukani na masokoni, lakini wakati haununuliwi. Tafadhali, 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 heshimu muda.
Kufaulu au kufeli maishani hutegemea namna unavyotumia muda wako. Kwa hivyo unafaa kutumia muda wako vyema.
Watu waliowahi kufa masikini katika nchi ya Wagagagidigogo ni watu waliotumia muda ovyo. Shughuli inayohitaji muda wa dakika 5 usifanye kwa muda wa dakika 50. Unatoa sababu gani? Jiulize kuanzia leo, muda wako dakika saa 24 unatumia kwa kazi gani?
Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa Kiswahili hazina kuu ya Afrika. Waliohudhuria walihimizwa kutumia Kiswahili kwa ufasaha na usahihi maishani.
Ninajulikana, najulikana wapi? Wengine walikuwa wakujui hapa, alafu unakuja kusema kwa majina najulikana. Kwa majina. Kwa majina ninaitwa. Sema tu jina langu ni fulani fulani. Mimi ni fulani fulani. Fulani wa fulani. Rahisi. Kiswahili ni chepesi sana.
Na je, makongamano haya yana nafasi gani katika kukuza lugha ya Kiswahili nchini?
Wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, vyuo mbalimbali na nchi mbalimbali, kwa mfano katika Afrika ya Kati, wanajumuika pamoja na kuweza kubadilishana mawazo namna ya kuweza kuimarisha na kuendeleza hii lugha ashrafu ya Kiswahili.
Wanahabari ndio walezi wakuu wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo pana haja kwa vyombo vya habari kuwa na sera madhubuti inayoendeleza Kiswahili sanifu.
Wengi wa wanahabari kwa kweli hawana msingi mzuri wa lugha ya Kiswahili. Imefika wakati hata katika kozi za kusomea ule wanahabari, lazima sasa wanafunzi wa wanahabari waelimishwe kuhusu matumizi mazuri ya lugha. Angalia hata kwenye taasisi za masomo haya, wanatambua sana Kiingereza, Kiswahili kando ni baadaye.
Wasomi wengi wanaamini kuwa lugha ya Kiswahili ndiyo hazina pekee inaweza kuunganisha watu wa Afrika Mashariki na kuwa lugha hii inafaa kuonewa fahari.
Na pia kutakuwa na utangamano Afrika Mashariki kwa jumla, kwa sababu Kiswahili kitatumika kama chombo cha kutufanya sisi wenyewe tujuane, tuungane kupitia nyimbo, kupitisha utamaduni wa nchi mbalimbali na kadhalika.
Lugha ya Kiswahili ndiyo hazina kuu ya bara la Afrika. Kwa hivyo pana haja ya kuweka sera madhubuti ambazo zitadhibiti mawasiliano na mustakabali wa lugha hii. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.